Naam, wana UKUU wa Mwafrika katika kuwapa habari mbalimbali zinazoendelea huko ulimwenguni, na sasa tupo huko mgogoro unaoendelea kufukuta kati ya Pakistan na India wakiwa wanaligombania jimbo la Kashmir. Na ili jimbo la Kashmiri lina watu ambao wanasema ni magaidi, lakini sio magaidi. No, ni watu wanaopigania ardhi yao, ambao wao hapa Kashmiri wapo katikati. Ni sawa na labda kuweza kuelewa kidogo mgogoro huu, ni sawa na Urusi vile ilivyokuwa pale ule upande wa Donbas. Pale kulikuwa na majimbo kama manne, kuna Luhansk, kuna Zaporizhia, kuna Kherson na jimbo lingine pia linaitwaje lile, lakini ukanda ule wa pale Donbas, ambapo tunakumbuka huku upande wa Ukraine ni kuwa wale walikuwa ni Warusi, ni wa Ukraine wanaoongea Kirusi waliokuwa wananyanyaswa na serikali ya Ukraine. Kwa hiyo wao wakaamua kuwa sisi kwa sababu tunanyanyaswa hapa, tunataka tukae upande wa Urusi. Na ndipo hapa sasa mnaona baada ya hapo ikabidi Vladimir Putin aingilie kati hiyo sakata. Kwa hiyo sasa hiki pia ndicho kinachoendelea upande huu kwenye hili jimbo la Kashmir, ambalo jimbo la Kashmir ni watu ambao wamejitenga, hawataki kukaa upande wa India, hapana. Wao wanataka wakae upande wa Pakistan. Lakini bado India inalazimisha kuwa hapana, ili jimbo ni la kwetu, jambo ambalo limefika mahali ambapo sasa imebidi waanze kupigana wao, yani kati ya mataifa haya mawili wakipigania jimbo hili ambalo ni jimbo la Kashmiri, ambalo jimbo la Kashmiri wakazi wa pale ndio hawa wanawaita magaidi. Lakini ukweli sio magaidi, kwa sababu watu wengi tumezoea hivyo, yani ukiona watu wanataka kujitoa kwenye namna fulani, tunaanza kuwatungia majina, hawa ni magaidi na tunapambana na magaidi, tunapigana na magaidi. Lakini ukweli wale pale sio magaidi, ni watu wanaopigania ardhi yao. Ni sawa umeona usoni kwa mataifa ya magharibi, Hamas, Hezbollah, wale Wahuthi, wale wote ni magaidi kwao. Na ndio hii nilikuwa nakuambia hapa kuhusiana na Donald Trump anaomba appointment ya kutaka kuongea na Wahuthi wayajenge, wayamalize, watu ambao wamekuwa wakiwaita magaidi. Kwa the same pia hawa wakazi wa pale Kashmiri, kwenye hili jimbo la Kashmiri, wanawaita ni magaidi. Kwa hiyo vita pale vimeanza rasmi, lakini tayari India ameanza kuchezea kichapo. India na ndiye atakayepata hasara. Kwanza, jambo la kwanza ni kwa sababu ya kitu tunaita martial law au Martial Act. Hii ni sheria ambayo nchi inakuwa ni nchi ya kijeshi, na kunapotokea shambulio la aina yoyote ile, manake nchi ina act mara moja kwenda ina respondi kwa haraka kwa ajili ya kwenda kupambana na ile changamoto iliyotokea. Wakati India yenyewe sheria zake ziko ni lazima kwanza bunge likae, na bunge likikaa ndio liweze kuidhinisha kuwa sasa twendeni sasa vitani, tuingie vitani, twende tukapigane. Sasa ni tofauti. Kwa hiyo unaona hii hawa wa Pakistan wao wanatumia hiyo sheria ambayo ni martial law, kwa wanaact kwa haraka. Kwa unaambiwa ndege kama sita ambazo Mhindi alikuwa anajaribu kuja nazo, India alikuwa anajaribu kuja nazo huku, zote zimelipuliwa. Na unaambiwa hizi, yani okay, hizi ndege ambazo sasa zimesababisha kulipua hizi ndege za India ni ndege kutokea China. Maana Pakistan yeye amenunua hizi ndege China. Na usisahau pia kuna mgogoro unaofukuta chini kwa chini kati ya China na India. Usisahau hilo. Kwa hiyo hiyo iko namna hiyo. Na tukumbuke kitu kimoja, kwa sababu napoongelea martial law ni kama taifa la Korea Kaskazini kwa mtaalamu Kim Jong Un, wao pale wanatumia martial law, jambo ambalo Korea Kusini juzi hapa mmesikia rais wake amekamatwa, amefungwa kwa sababu pale ni utawala wa kiraia. Ni hiyo Korea Kusini, tofauti na Korea Kaskazini. Na huyu rais wao akawaambia kuwa hapa mkitaka tuende kwa utawala wa kiraia hatuiwezi Korea Kaskazini kwa sababu wao ni utawala wa kijeshi. Kwa hiyo inabidi tubadilishe huu mfumo. Akawa analazimisha, ndio hilo unaona kaingiza wanajeshi mtaani. Baadaye wakasema hapana, wewe mzee unafanya nini? Wakamkamata, Tia ndani, sweka ndani kwa sababu ya mambo kama hayo. Kwa hiyo ndio maana sasa unaona kwa taifa kama Korea Kaskazini inaweza kurespondi kwa haraka kwa sababu ya hiyo tunaita martial law au martial act, maana yake sheria za kijeshi. Taifa linakuwa ni la kijeshi. Ni kama Israeli. Israeli pale ni taifa la kijeshi lile. Ndio maana unaona chochote kikitokea sio lazima kiende bungeni, isiwi kikajadiliwe bungeni. Yaani kikitokea unashangaa tu asubuhi mnaambiwa Israeli amevamia mahali fulani na watu fulani tayari wameondoka, kwa sababu nchi inakuwa ni ya kijeshi zaidi, jambo ambalo hata Urusi pia mnakumbuka pia hata Vladimir Putin ilibidi abadilishe baadhi ya vitu wakati anataka kwenda kufanya kazi yake aliyoenda kuifanya pale Ukraine, kazi ya kudili na Zelensky, ilibidi abadilishe baadhi ya vitu. Hata Zelensky mwenyewe ilibidi abadilishe. Ndio maana unaona ilikuwa uchaguzi ufanyike katika taifa la Ukraine, lakini bado Zelensky anaendelea kutawala pale, kwa sababu sasa nchi imebadilisha kutoka kwenye hizi sheria za utawala wa kiraia na kuja kuwa ni utawala wa kijeshi, ambapo unaweza ukarespondi kwa namna ambavyo inavyotakiwa uweze kurespondi. Kwa hiyo iko namna hiyo. Sasa huku Pakistan wako hivyo, ndio maana umeona kichapo kimetembea kweli kweli kwa India. Lakini nchi ya Pakistan pia unajua hii ni zaidi ya Iran. Naomba nikuambie, kwa sababu Pakistan ana nyuklia. Nchi ya Pakistan ni zaidi ya Waajemi, na hawa wa Pakistan magharibi wapo na mashariki wapo, hauambii chochote. Na unaona ulimwengu umetamani sana India aweze kupigwa. Kwa nini wametamani? Kwa sababu ya kutokuwa na misimamo kwa India. India ameegemea sana upande wa magharibi, mataifa ya magharibi. Ndio maana unaona hata kwenye umoja wa BRICS wanakuwa na mashaka sana na India, kwa sababu India mambo ambayo wanayajadili huku kwenye umoja wa BRICS, yeye India anaonekana kwenda kinyume nayo. Umeona, kwa sababu BRICS walikuwa wanataka kuishusha dola chini, kushusha hiyo sarafu ya dola, yani waishushe kabisa isiwepo. Lakini BRICS, I mean, huyu India yeye akasema hapa na mimi bado nitaendelea kutumia dola. Kwa hiyo kukawa kidogo na sintofahamu. Ndio maana dunia ikawa inatamani sana India aweze kuadhibiwa. Unajua kwenye vita watu wanapenda vita bwana, mimi sielewi ni kwa nini. Yaani uweze ukaona watu wengi ambao wanasema jamani, hapana, vita visiwepo, jamani, vita visiwepo. Ninakumbuka vizuri sana kabla hatujaanza kuelezea mgogoro huu wa Urusi na Ukraine, maana mgogoro huu mnakumbuka vizuri ulianza tarehe 24 mwezi wa pili 2022. Mnakumbuka vizuri sana. Sasa nakumbuka wakati huo, wakati taarifa zinatoka kuwa Urusi itaivamia Ukraine, Urusi itaenda kupigana pale Ukraine na hivi na hivi, zikawa hivyo, watu wakaanza kuhoji, mbona wanachelewa, mbona hawapigani? Yani, unaona ni nature ya binadamu, kumbe anapenda vita. Kwa hiyo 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 nature ndio inayosababisha sasa watu wanasema tungetamani sana India iweze kupigwa. Na by the way, wa Pakistan wameweza kuipiga India, ndio hivyo yani vita vinavyoendelea India ndo anaendelea kuchezea kichapo zaidi. Kwa hiyo Pakistan sasa nilikuwa naielezea. Okay, hata wao wa India wana mabomu ya nyuklia sawa. Lakini niielezee Pakistan kidogo. Pakistan wana mabomu pale ambayo ni mabomu ya nyuklia. Isipokuwa sasa makombora haya ya ICBM wao hawana. Yaani wanamiliki nyuklia. Manake kwa sasa unaambiwa wana vichwa kama 50 hivi vya nyuklia. Hiyo Pakistan. Ni tofauti na Iran. Iran yeye anasema hana hiyo nyuklia, ingawa underground kwa taarifa za chini chini ni kuwa anayo. Isipokuwa sifa ya Irani au sifa ya Wajemi, wao wana sifa moja kuwa makombora yao ni surface to surface. Yani tofauti na wengine, kwa sababu kombora la nuclear, I mean bomu la nuclear linaweza likabebwa na ndege. Ndio maana unaona hata Marekani na hizi B2 stealth bomber, maana zile zina uwezo pia wa kubeba vichwa vya nuclear. Umeona? Kwa vichwa vya nuclear ndio maana ukionaga hata, labda tueleweshe kidogo jambo hapa. Ndio maana ukionaga hata watu wanasema Kim Jong Un amefanya majaribio ya kombora la nuclear, sio kuwa ameweka nuclear mle ndani, mabomu ya nuclear mle ndani. Maana kuna mabomu ya nuclear alafu kuna makombora. Kwa sababu makombora sasa haya ndio yanayobeba hayo umo ndani. Ndio maana juzi hapa unaona Vladimir Putin alipiga lile kombora la Oreshnik akapiga nchini Ukraine, ambapo watu wakaanza, oh, ametumia ICBM, lakini ile ICBM ndio kombora lenyewe, ila ndani lilikuwa limebeba mabomu ambayo sio ya nyuklia, ni mabomu ya kawaida.
Kwa nataka lieleweke, kwa sababu kombora linaweza likapigwa kokote kule likaenda, lakini ndivyo hivyo. Kwa hiyo huyu sasa Pakistan yeye ana makombora haya, ana mabomu ya nyuklia, lakini hana makombora hayo ya ICBM. Kwa hiyo maana yake wanapotaka kuingia kwanza kupigana, India anatakiwa ajiangalie. Na sijui kwa nini India ameendelea kuing'ang'ania hiyo Kashmiri, ambayo kifupi wao wenyewe wakazi wa pale Kashmiri wanataka wao wawe upande wa Pakistan, hawataki kuwa upande wa India, lakini yeye India ameendelea kuing'ang'ania. Mwisho wa siku madhara yatatokea. Tungetamani kuwe na amani duniani, kusiwe na vita, lakini vita vipo tu, by the way, hatuna namna ya kufanya. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika, tunawashukuru kuendelea kutufuatilia hapa. Asanteni.